Muda mrefu kuzichemsha. Nikishachemsha nakausha, nikishakausha naanika, natoa, naweka kwenye mfuko, nahifadhi. Kusuka mikeka ila ndio hivyo, naweza nikasuka mwaka mmoja mikeka miwili, nimeacha. Kazi zangu zipo nyingi. Kuchoma vitumbua nako muda mrefu nimeacha, bado muda wa kulima, ndio maana nimeamua ninunue chenga nichome vitumbua, ila kwa siku moja kweli unachoma unapata shilingi 20,000.
Mimi bwana, kwa kweli nawashukuru watu wa dayosisi kuleta mradi wao huu wa kutuwezesha na kutuelimisha kwa ajili ya kilimo endelevu au kilimo cha kumwagilia. Mimi hapa nimeanza mradi wa kulima nyanya na migomba wakati wote wa mvua na mimi namwagilia, lakini faida niliyoipata hapa ndio maana nasema kwamba nawashukuru sana. Hii kazi imenitoa mahali fulani na imenipeleka mahali fulani. Mpaka sasa hivi kupitia mradi unaofanya kwa Turiani nina nyumba na vyumba viwili ya vyumba viwili kwa ajili ya kilimo hiki kidogo kidogo unachokiona. Kwa hiyo na watoto wanasoma sekondari wawili na ninawasomesha kupitia huu mradi wa umwagiliaji. Shukuru sana tena sana tena sana. Haya yote ninayofanya ni kwa ajili ya wao watu wa dayosisi. Lengo yangu japokuwa nina majukumu ya kusomesha watoto, lakini naomba nipanue wigo wa kilimo hiki cha kumwagilia. Nataka nianzishe tena kulima mahindi kama eka 2.
Kitalu hiki nimekiandaa, lakini nikiwa nimepata mafunzo kutoka Dayosisi ya Morogoro mwaka 2020, lakini kwa hatua nilizokuwa nimefikia hadi sasa nimepata mafanikio mengi kupitia uoteshaji wa hii miti ya mambao pamoja na miti ya michungwa. Kwa hiyo naendelea na shughuli hizi za kila baada ya kujikwamua na kiuchumi.
Nawashukuru kwa kweli wawezeshaji wetu hasa wa Dayosisi hii ya Morogoro, hasa kwa ajili ya kutuwezesha hasa kuweza kutengeneza mizinga, kwamba tunayo mizinga ya kawaida kama 98, lakini pia hii ambayo tumeipata hasa kwenye elimu hii kutengeneza mizinga 8 ambayo pia inatuletea kipato chetu kwa ujumla.
Tunashukuru kwa dayosisi yetu ya Morogoro, baada ya kupata yale mafunzo sisi kama kikundi tulianza kutafuta hizi dawa ambazo wametufundisha, dawa za kuku. Kwa tukawa tunazitengeneza zile dawa, alafu tunauza robo shilingi 500, nusu 1000, kama lita 2000.